Mtazamaji, na kumbuka kwa habari hizi unaweza kuzifuatilia kupitia jukwaa letu tu ambayo ni kwenye Facebook ni Tandao TV Kenya, kwenye YouTube Tandao TV Kenya, na tafadhali usikose kusubscribe. Pia unaweza kupata vipindi vyako unavyovienzi kupitia Tandao Extra app. Kupata app hii kwenye simu yako ni rahisi sana, nenda tu kwenye Google Play Store, search Tandao Extra, download mtazamaji, na utakuwa unapata vipindi vyako vyote unavyovienzi vya runinga ya Tandao. Na pia unaweza kutufuatilia kote duniani kupitia www.tandaomedia.co.ke. Jina langu ni Caroline Mugure. Karibu. Aliyekuwa Waziri Wa Afya Susan Nakhumicha Amemkabithi Rasmi Afisi Waziri Mpya Deborah Barasa Mulongo,Mwezi Mmoja Sasa Tangu Rais William Ruto Kufutilia Mbali Baraza Lake La Mawaziri Kufuatia Shinikizo Kutoka Kwa Vijana Wa Gen Z. Waziri huyo mpya wa afya anachukua majukumu yake wakati ambapo Bara La Afrika Linakabiliwa Na Tishio La Ugonjwa Wa Mpox, huku Kenya ikirekodi visa viwili, kimoja kutoka eneo la Malaba na katika kaunti ya Taita Taveta. Mwandishi wetu Felix Wanjala na kina cha taarifa hiyo.
Aliyekuwa Waziri Wa Afya Susan Nakhumicha Amemkabithi Rasmi Majukumu Waziri Mpya Daktari Deborah Mulongo. Nakhumicha akihutubia wanahabari katika jumba la afya jijini Nairobi, ameeleza kwamba alitekeleza majukumu yake ipasavyo. Aidha, amesikitikia mgomo wa madaktari ulioshuhudiwa wakati wa hatamu yake.
Regret the time the doctors were on strike. It was quite a low moment for us as a ministry. Having to see that there are patients who need to be served and the doctors are not there to serve them. I must say that is one of the things that really was a low moment for me as I worked here. But otherwise, we managed very well. Even during that time, we still worked as a team and managed the situation.
Nakhumicha amemrai waziri huyo mpya kuiongoza wizara hiyo kwa mujibu wa katiba. Amesema licha ya kuwepo na changamoto nyingi kwenye sekta hiyo, yuko tayari kutoa ushauri ili kuhakikisha sekta ya afya inafanikiwa nchini.
As a leader, there's no written, the way you do your things, except that you have the Constitution of Kenya, you have the Health Act, you have the act that we did recently, you have the ministry policies. So if you work within that parameter, you should be able to navigate. But also to assure you that I'm available, my sister.
Aidha, Waziri Deborah Barasa amewarai wananchi kuanza kujisajili kwenye mamlaka ya bima ya afya ya SHA, akisema itawezesha kila Mkenya kuanza kupokea huduma bora za afya. Kadhalika, Barasa alifichua kwamba taifa litaanza kugharamia bima ya afya ya jamii ya SHIF kutoka kwa bima ya sasa ya NHIF kuanzia Oktoba 1 mwaka huu.
To the issues of resource mobilization, being able to map out partners around, and during the transition time, we can see how we can increase the resources so that we ensure that services are also up and running. So we'll be mapping out, we'll be engaging partners so that we can see during this time how we can support health service delivery.
Waziri huyo mpya ana kibarua cha kukabiliana na mchipuko wa ugonjwa wa Mpox ambapo Kenya imeripoti visa viwili kufikia sasa, na hapa wizara hiyo inaelezea mikakati imeweka ili kuweka kinga kwa wananchi dhidi ya ugonjwa huo.
Africa as a continent requires 10 million doses of the Mpox vaccine. Discussions from the Africa CDC indicate that Africa would be able to get about 2 million doses of the vaccine.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.